Yo, bana, msanii maarufu wa muziki wa hip hop kutoka nchini Tanzania ambaye kwa sasa anaishi nchini Marekani, namzungumzia Roma ambaye ana represent kwenye kundi la muziki wa hip hop lililopo hapa nchini Tanzania, kundi la Rostam. Ametusimulia mkasa mzito kabisa namna ambavyo alijinasua bana kwenye mikono ya wapelelezi askari polisi, lakini pia ametuambia kwamba aliingia kwenye msala mzito kabisa ambao kimsingi akawa anatafutwa na polisi sasa, na baadaye tukaona kwa namna ambavyo polisi walikuwa wanamtarget aingie kwenye mikono yake na yeye alivyojinasua kwenye huo msala, na baadaye lakini mambo mengine yakaendelea poa na mitikasi mengine ikaenda poa. Ni story ya muda mrefu kidogo, lakini pia Roma tumeona ameipost jana kupitia ukurasa wake wa Instagram. Imekuwa ni moja kati ya story ambayo imepop sana kwenye mitandao ya kijamii. Sasa nataka nikusomee kile ambacho amekiandika Roma hapa kwenye hii story ambayo alikuwa anaisimulia namna ambavyo alijinasua kwenye huo msala na askari polisi. Sasa story ilikuwa hivi kama alivyoanza kuongea hapa, alisema kwamba niliwahi kupata msala fulani hivi nikiwa nasakwa na wazee wa kazi, akimaanisha askari polisi. Msala niliupatia mkoani Mbeya, lakini faili lilitumwa Dar es Salaam. Kwa hiyo mbungi ikawa inachezwa dizonga hapa kimya kimya, unaambiwa kama watu wanaaga maiti, mi sina ninalolijua, au vipi? Akaendelea kwa kusema kwamba nina kawaida mara nyingi namba ngeni huwa siokoti. Yani ameandika hapa siokoti konga, akiwa anamaanisha kwamba siokotagi simu, yani sipokeagi namba ngeni, labda hadi mtu aanze na intro kunitext kwanza. Wazee wa kazi ambao ni askari polisi wakawa wakivuta waya siminyi cha kijani, akimaanisha kwamba askari polisi walivyokuwa wanampigia simu akawa hapokei simu, ndio hiyo maana ya kusema kwamba siminyi cha kijani. Akaja na kusema kwamba kesi akakabidhiwa mwana mmoja hivi kituo cha kati hapo, mwana akasomea Cuba, yeye akaja na strategy tofauti, akaamua apite na mlango wa uani, akamvutia waya Stamina. Sasa kama nilivyokuambia, Roma ana represent kwenye kundi la muziki la Rostam, na Rostam maana yake ni Roma pamoja na Stamina, ambao hawa wawili hawa wamekuwa wakifanya poa sana kwa muda mrefu. Sasa kipindi Roma yupo kwenye huo msala, baada ya au askari wapelelezi ambavyo walikuwa namna wanatengeneza strategy namna ambavyo watamkamata, walivyokuwa wanampigia simu alikuwa hapokei simu, wakaamua kupita njia, yani wakapita shortcut, wakamtafuta partner wake Stamina. Sasa picha likawa hivi. Anaendelea kwa kusema kwamba Roma Stamina akaokota simu, mwana akamseti Stamina, yeye ni promoter, anaitaka Rostam Show Mwanza. Stamina akaja kwenye mfumo, nimeisha. Kuna neno amelitumia hapa siwezi nikalisema. Sasa kwa anavyoendelea akasema baada ya yule askari polisi kutengeneza strategy namna ambavyo wataweza kumshika Roma, kumtia nguvuni Roma, kuna namna akawa anajiescape nao. Baadaye wakaja wakatumia njia nyingine rahisi ambayo walijua wakiitumia njia hii basi watamkamata Roma, wakamtumia msanii mwenzake ambaye wanatoka kwenye kundi moja, Stamina. Baadaye wakaja wakampigia Stamina simu, wakampanga, wakasema kwamba wao ni mapromoters wa show, hivyo wanaandaa show, wanaitaka hii joint yao ya Rostam, yani wameandaa show Mwanza, sasa wanataka Rostam waende wakaperform kwenye show hiyo. Hapo baadaye wakawa wameshazungumza na Stamina, wakasema ili tuweze kusaini mikataba ni lazima na msanii mwenzio awepo, ambaye ni nani? Ni Roma. Hapo ashafanya juhudi kubwa kabisa za kumkamata Roma, zimegonga mwamba, hivyo wametumia njia rahisi ya kumapproach Stamina kwa namna ambavyo pia watapata ufafanuzi namna ambavyo watampata Roma. Baadaye ikaja wakasema kwamba Roma anaendelea na kusema kwamba baada ya kumpigia simu Stamina na kumwambia kwamba wao ni mapromoters wa show na wanataka Rostam waende wakaperform kwenye show yao ambayo imeandaliwa huko mkoani Mwanza, ikawa hivi Roma kama alivyosema na kusema kwamba sema Stamina hakuwa na machale. Baada ya kumpigia simu, nasikia jamaa alitaja hela nyingi sana, akakubali faster. Kwa hiyo Stamina kwa that time baada ya kutajiwa tu mpunga ambao wanatakiwa kwamba watalipwa baada ya kuperform au kufanya hiyo show yao, huyo promoter alimtajia mkwanja mrefu, hivyo Stamina hakusita, aka appreciate mapema sana, unaona. Sasa baadaye mbungi ikaanzia pale kwamba baada ya Stamina kukubali tu kwamba Bana, hela hii ni kiasi fulani, ikitokea mmeenda mmeperform kwenye show basi tutalipa kiasi fulani. Hivyo Stamina ikawa ni rahisi kabisa kukubali. That's why akamtext Roma kwamba bana, kuna promoters hapa wamekuja, wameandaa show huko Mwanza, inabidi sisi kama team Rostam twende tukaperform. Sasa Stamina yeye hakujua kuwa wale ni askari wapelelezi ambao wametumia njia kupitia yeye ili wamnase Roma kwenye mkono wa dola, au vipi? Movie ikaendelea. Baada ya Stamina kumpigia simu Roma kwamba bana kuna promoters hivi na hivi na hivi na hivi, Roma ni kama machale akamshika hivi, imekuwaje tena, mbona kama show ya ghafla sana? Sasa kwa vile Stamina alivyokuwa anamsitiza bana mshikaji, washikaji wameweka mkwanja wa maana, inabidi tukutane tusaini mikataba ili twende tukaue hiyo show iliyopo wapi, mkoani Mwanza. Sasa Roma hakusita, akaona bana kama ni mkwanja na sisi ni wasanii tunahitaji kufanya kazi ili tuendeleze maisha yetu ya hapa mjini, akaibuka location wapi tunakutana Sinza, sehemu fulani hapo hotelini, ambapo huyo promoter akawa tayari ameshafika, Stamina yupo pale, na mtu mwingine pia ambaye alikuwa ni kama meneja wa Rostam, naye akawa yuko pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba hiyo mikataba inasainiwa ili waendelee kufanya kazi. Sasa Stamina ya kujua kama wale ni askari polisi, na Roma naye akawa tayari ameshatia team pale. Haya, alivyotia team Roma baada ya kufika tu alivyomkuta yule promoters ambaye alikuwa amemapproach Stamina kwamba yeye ni promoter ambaye ameandaa show kwa ajili ya wao Rostam kwenda kuperform, Roma ni kama machale akamcheza hivi, vipi huyu promoter gani yuko hivi? Sijai kukutana na promoter wa aina hii. Baadaye akasema isiwe kesi, tukae sasa. Huko Roma sasa baada ya kufika pale akaa yani ana mawili, akiona maelekezo hayaeleweki basi yeye anachofanya ni anageuka direct nyumbani, anakimbia kwa sababu alikuwa anajua kabisa kuwa ana nini, ana msala. Sasa by that time baada ya kukaa kuanza kubegei namna ambavyo wanaweza kufanya kazi, Roma akamuuliza huyo promoter, bana hiyo event ni ya nini? Sasa yule akajikanyaga, yule promoter ambaye ni askari mpelezi akasema kwamba tumeandaa show, tajiri anazindua hoteli ambayo mnyie mnatakiwa mwende mkafanyaje, mkaperform. Sasa kwenye shows ambazo wakina Roma wenyewe walikuwa washaizi kuzifanya kwa muda mrefu, walikuwa wana experience. Kwa hiyo alivyotajiwa show ya aina ile ni kama akawa na machale, hii show imeandaliwa tu show ya kuzindua hoteli, alafu mkwanja mrefu kiasi hichi. Akauliza hiyo hoteli inaitwaje? Sasa jina ambalo alitajiwa pale ndo kidogo likali na mashikoshiko. Sasa akaona kama askari kuna namna huyo promoters sasa ambaye ni askari mpelelezi akaa anapiga simu, bana kuna mtu nampigia aje sijui nini na nini. Roma ndo baadaye akasanuka sasa, ile kutoka nduki akapanda bajaji mpaka akarudi maskani kwao. Sasa baada ya kutoka tu ile nje pap, ndo wale askari wengine wakawa wanaingia. Sasa baada ya kuingia sasa Stamina ndo akashtuka kuwa hawa ni askari wapelelezi. Walichofanya sasa, si walijua tu kwamba Roma ametoka nje mara moja, akampigia bana Roma usirudi ndani huku tayari ni nini, ni msala. Sasa kumbe Roma naye alikuwa kashasanuka na alikuwa kashaondoka kitambo sana, kasharudi mtaani kwake. Sasa kilichotokea pale ni kwamba walimpigia simu wale askari wapelelezi wakamwambia tu kwamba leo tumekukosa ila tutakunasa tu kwa hii njia ambayo tumeitumia, si tumekukosa ila tutakunasa tu. Baadaye Roma alichofanya sasa, ili mambo yasiwe mengi, akaamua tu kujisalimisha mapema kwenye kituo cha kati pale, akakutana na askari mwingine pale, wakabagaini, akapigishwa faini kwa lile kosa ambalo alikuwa amelifanya, na baadaye mitikasi mengine ikawa imeenda poa sana. Hii story ni tamu sana, ni ndefu sana. Nimejaribu tu kukupa zile key terms ambazo ameziandika pale Roma kwenye hii story ambayo alikuwa ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Actually watu wengi wameenda viral sana, wamecomment, watu wengine wamesema kwamba bana Stamina ilikuwa kidogo tu amsababishie mwenzake majanga au vipi. Lakini unapokuja swala la jeshi la polisi, siku zote wanasema kwamba jeshi la polisi mkono wa dola ni mrefu, kokote pale ambapo utaenda basi utakufikia tu. Kwa ndo hichi ambacho kilitokea hapa bana. Big shout out kwa Rostam, big shout out kwa Roma. Lakini pia by that time pia ametudokeza kwamba baada ya mwezi wa Ramadhani basi kuna project ambayo inakuja imewakutanisha Roma pamoja na Stamina Rostam au vipi? Bana, unaweza uka drop comment yako hapo, uka comment kwa hichi ambacho tumekizungumza hapa, lakini pia usahau kusubscribe, kutana na notification, utakuwa umetisha sana. Lakini pia kwenye kurasa zetu zote za kijamii tunatumia jina moja tu, Bongo East, kule Instagram, Facebook, Twitter, lakini pia sasa hivi inaitwa X. Ukitufuata kule utakuwa umetisha sana. Mimi naitwa Bounce, tukutane tena hapo baadaye. Bye bye.